69 Media exclusive update.
Kuwaletea burudani, na ndo kama unavyoona burudani, na hata ukiangalia na hapo Lupaso sio mbali na hapa, ndo kwao. Kwa hiyo kama mimi nimefarijika, nimefurahi sana. Tiketi wanakata kwa wingi, na nachotaka tu kuambia wana Mbagala, hata ambao wako nje ya Mbagala, wakate tiketi kwa wingi, lakini naona kabisa dalili za mvua mawingu. Spidi kwa hatari kwelikweli, watu wanakata sana tiketi. Kwa hiyo na imani kabisa mpaka kesho mchana Jumamosi shughuli itakuwa shughuli bin bukuli, kila kitu kitakuwa tayari kuchne. Kwa hiyo ndio maana yake wakati tiketi kwa wingi, cheleko cheleko, vinginevyo wanaweza kuangalia mpira kwenye kideo, kwa sababu kila mtu ana hamu ya kuja kumuona mnyama anaenda robo finali, anakwenda hatua ya makundi.
Sold out. Hamasa kama hii inaongeza chachu gani kwenye mchezo husika?
Hii sisi ndo kawaida yetu, na Simba sisi watu wa burudani, tunakupa burudani nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja, na ndio maana hata CAF wakaonelea kabisa mashabiki bora Afrika, yani mashabiki bora barani Afrika basi watoke Simba Sports, na ndio sisi ndo mashabiki bora barani Afrika. Kama mimi mzee wa mipasi milioni na enjoy na kuwa na furahi, na hali kadhalika mashabiki wote tunafurahi, na kama unavyotuona tumechangamka kama vile tumekula kuku wa pilipili makanga na ndimu kakangu. Tumefurahi, tuko fire kwa kweli. Tunaona raha, tunaona raha, tunaona raha sana. Unaposikia shabiki ni mchezaji wa 12, haya tunawafanya hata wachezaji wenyewe nao wanaona. Sio tunachotaka tujaze uwanja, kazi kwao sasa wachezaji yetu sisi tushayamaliza. Kwa kazi kwao kwenye pichi, Fadlu David Guardiola mwembamba pamoja na jopo lake kwa ujumla, technical bench wote wale waelewe kwamba sisi kazi yetu ndo tunataka tuimalize. Kazi kwa wao, watupe matokeo sahihi, tutoke uwanjani tukiwa tumefarijika.
Zandani Mpanzu ukasaini miaka 2 Simba.
Bana, huyu Mo huyu ana balaa, ana hatari. Huyu Mo sijamuelewa sio ana maana gani. Waliokuwepo wenyewe balaa. Huyu tena anayekuja hatari. Target yake mimi nafikiri kuna baadhi za timu zitakuwa zileti timu zao uwanjani. Baada ya kuja Lupaso pale kwenye gemu, wengine watapitiliza, wataenda mpaka Rufiji huko kupotea njia, kana kwamba tupate magoli matatu na pointi tatu. Naona target yake Mo kuzalilisha baadhi ya timu. Mpanzu mwenyewe kwanza ana uchu, ana hamu. Pamoja alikwenda kufanya majaribio Europe. Kurudi tu kule kwao break ya kwanza anataka, amewaambia bwana mimi nataka niende Simba Sports. Kwa nini mimi naenda Simba? Angalieni kitu anachokifanya. Na hii Afrika Mashariki na Kati kila mtu anataka aje Simba Sports na Afrika kwa ujumla. Ukija ukiangalia tuna kipa Alhaji, tuna wachezaji wenye quality hali ya juu, kila mchezaji anataka aje Simba. Kama ukimwangalia tuna kiungo ambaye mwenye weledi hali ya juu, Debora Fernandes Mavambo ambaye mimi nimempa jina la Alpagut, ana mambo yote, ana vitu vyote, ana ball control, ana ball balance, ana ball technique, ana ball food, yani amekamilika kila kitu. Kwa hiyo kila mtu anataka aje Simba Sports, na sisi kama kuna timu yote itakuhitaji Europe, Arsenal sio na wengine wengine, River na nani, hatuwezi kukubania, tunakwambia nenda katafute riziki. Sisi hatunaga kubania bania, hiyo ndio kubwa Simba Sports.
Kwa hiyo Mpanzu kaona Euro na Bongo bora Simba.
Ndio maana yake. Sababu nataka niwaambie tu siri wana Simba na watu wa mpira kwa ujumla. Simba ndio timu pekee yake pekee Afrika Mashariki na Kati na Afrika ya huku kwetu. Afrika Kati na kurudi nyuma, acha kule kaskazini, ndio timu pekee ambayo inalipa mshahara mkubwa na bonus kubwa kwa wachezaji wake kuliko timu ya aina yoyote. Tarehe kabla haijafika cheki tayari ishasainiwa. Hiyo ndio Simba Sports. Haina mbambala mbambala, mbabaisho mbabaisho, na ndio maana mwaka huu tumekuja na slogan yetu ile ya kusema kwamba ni ubaya ubwela.
Pasi milioni Elia Mpanzu baada ya kufeli majaribio Ubelgiji, nasikia majirani zenu wa Jangwani walimfuata na kumpa dongo pesa ndefu sana, lakini akazikataa.
Ndio maana yake wajanja wote wanakwenda sehemu nzuri. Hakuna mjanja unataka kwenda kwenye sehemu ambayo itakuwa na mushkeli. Ukitaka kuondoka tena iwe longolongo, hapana. Simba Sports sisi ukija, ukitaka kuondoka ruksa, kajaribu majaribio yako, ukifeli unarudi. Tunaye Kibu Dennis B2 bomba. Kenda kajaribu maisha, kaona hali zofolari, karudi. Hiyo ndo Simba Sports. Hatukukatali, ndo kubwa timu yetu, na ndio maana wengi wanataka waje Simba Sports. Sio huyo, tunamepata taarifa mpaka Cristiano Ronaldo naye anataka aje Simba Sports.
Wa Al Nassr
Ndio maana yake nimepata taarifa anataka aje Simba Sports.
kutembea au kucheza?
Kuja kucheza Simba Sports, lakini nasikia Mondo anambania, anamwambia hapana, wacha kina Joshua Mutale na wengine waonekane. Kama kuonekana wewe tayari ushaonekana.
Yusuf Kagoma mgeni rasmi.
Ndio maana yake Kagoma kama Kagoma, watu wananipa tabu hasa ambao rafiki zangu ambao wako nje ya Tanzania na Afrika kwa jumla wananiuliza mara mbili mbili, Yusuf Kagoma. Unajua majina ya Yusuf sio ya mchezo mchezo. Ukiangalia majina ya Musa, majina ya Yusuf sio ya kuokota okota, ni majina yenyewe yako kamili gado.
Kwa Yusuf kama Yusufu, wengi tu wananiuliza huyu ni raia kweli wa Tanzania? Naambia ni raia wa Tanzania. Wengine mara si wanasema sijui Spain, mara sio Brazil, mara Argentina. Naambia hapana, huyu ni Mtanzania mwenzetu.
Kwa kiwango alichokionyesha kwenye jiji la Tripoli pale.
Kama yule tumemdhulumu, hata ile tumchukua tumemdhulumu. Ila tulompa ni ndogo sana. Tumemdhulumu. Inabidi taji letu Mo amuongezee fedha. Yusuf Kagoma weka mbali na watoto. Kwanza tumeleta usajili wa kisasa zaidi. Kiungo sio lazima acheze rafu. Kiungo inapasha yeye kama yeye achezewe rafu. Huwezi ukawa na kiungo mechi tatu, mechi mbili tayari ana kadi mbili za njano, mara mechi inayofuata tena acheze kadi sijui ana kadi tatu za njano. Hapana. Simba sasa hivi kadi za njano sisi wachezaji wetu ndio wanachezewa wao faulo, ndio wao wewe utapata kadi kutokana nao umecheza faulo. Tofauti na Simba miaka miwili mitatu, wachezaji wetu walikuwa na mikadi mingi, tunafanya kuuliza leo fulani leo ana mikadi mingapi ya njano? Hapana. Lakini kwa kikosi cha sasa hivi chenyewe ndio kuchezea rafu, sio wao kuchezea rafu, tunakuchezea mpira mtakatifu. Hiyo ndio Simba Sports kakangu.
Yusuf Kagoma amesaini Simba, lakini ndugu zenu walimpa mkataba wa miaka 3 ambao thamani yake ilikuwa ni milioni 30. Kwa performance ambayo ameionyesha Yusuf Kagoma, pesa ile ilikuwa inaendana kweli na kiwango chake?
Malaika wenyewe wa ulinzi hawakuridhika hata hivyo. Unajua vitu vingine nayo ni kumuonea hata mchezaji. Ni kumuonea. Kumuonea, yani ni kumuonea, hakustahili kupewa hela, hela ni ndogo sana. Kwa kiwango cha Yusuf Kagoma hiyo milioni 30 hela gani? Hiyo milioni 30 si ya kupewa tu mimi mzee wa mipasi milioni. Hiyo ya kupewa mimi tu mzee wa mipasi milioni kwa mwezi kwa kuongea tu.
Ila sio Kagoma.
Sasa ndio maana sio Kagoma. Kagoma kupa milioni 30 ni kama yani ni kumuonea, na wewe uliokuwa unataka kupa Kagoma milioni 30 hata mbinguni uendi.
Kiwango chake pale inafaa alipo kiasi gani cha fedha?
Hapana, umekosa milioni 600 mpaka milioni 700.
Kagoma.
Ndio maana yake. Vitu vingine hutaki kuumiza kichwa, ndio jinsi yanavyoonekana. Ndio hicho tu ndugu yangu, sina mambo mengi kivile.
Okay, shukrani.
Pamoja pamoja, tuje kwa wingi, tuje tuwaonyeshe Waarabu tunakwenda kuwapigia pira Zuku Musere Bende.
69 Media exclusive update.